Wow, DJ, you ready?
Yo mai, napenda unavyochanganya. Mwambie ule msupa kuje kwetu nyumbani Bungoma, shamwandalia mama, au sio? Sawa. Timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Oya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Aya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Basi timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. 'Cause I'm needing you, I be taking you slow. Mdogo mdogo, usijevunja kamugongo tena. 'Cause I'm loving you, I be taking you home. Kwake baba na mama, ai, waje watupe baraka, ai, uko kwetu Tongareni, sio taoni ushago, ay, usiulizie gesi, kupika ni misogoro tena, kukupunguzia kazi, hizo nywele uzinyoe baby, kuzitunza ndiyo shida, ai, hasa kucha za vidole, ila watapenda design unavyoringa ukiniona around. Yani kwao ndo shua washatambua we ndio wangu WCW. O mwana mama, o mwana mama pepe tanga, mtoto mama, mtoto mama pepe tanga, yani 150 na garamia, tena 150 na garamia. Timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Oya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Aya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Basi timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe.
Eweteni, eweteni ngoya, mubolelekete, muchewa mama moha. Eweteni, eweteni ngoya, mubolelekete, muchewa mama moha.
Asangalanga nikimupa pesa, and me afiligireti ne umba pasa. Wahurera alala kanoka makosa. For the way you make me feel kwasa kwasa. Unanipa mawenge, chekecha cheketua, hivi kwamba ungejua ungezidisha maringo. Ay, I'm feeling the love, I'm feeling the heat, I'm getting so down and now I believe forever for you. Whatever you do, I got your back when you're my baby boo. Baby ikosia, irombosia. Nyokuchaka esafari, nilola wasia. Timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Oya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Aya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Basi timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Msembe kwa kuno, ulipewa na mama. Timbula paka sibuno, siburuhe kumulilo. Ukishachoka madia, igala umatoche. Timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Oya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Aya timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Basi timbula, timbula, timbu, timbula, timbula msembe. Timbula, timbu, timbula. Oya timbula, da, da.
Nasikia kuna dance imeshika mtaani, kila mtu ana dance anaruka yani A B C D E elani.
Hey wait, where's my jirani?
Eskiri boy. Nasikia kuna dance imeshika mtaani, kila mtu ana dance anaruka yani A B C D E elani.
Hey wait, where's my jirani? Move to the beat, move to the beat, right? Move to the beat, move to the beat. Hey, bounce to the beat, bounce to the beat, right? Bounce to the beat, bounce to the beat. Hey, katika, put your hands up in the air. Katika, if you feel up in the air. Katika, put your hands up in the air. Katika, if you feel up in the air. Katika. Hold up, hold up, hold up. As we proceed to give you what you need, your producer, bring back the beat.
Katika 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 eh, katika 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 eh, katika katika katika.
Hey, katika, put your hands up in the air. Katika, if you feel up in the air. Katika, put your hands up in the air. Katika, if you feel up in the air. Katika, si hii dance imeshika mtaani, hata manguna wana dance kitandani, imeleta paka love makejani. Hold up, usilete kisirani, tuko too nice, tuko too fine, tume get out buda kujinice. One people, one love, aye, tukimada wejikate na mutu. Me no one fan, me I'm a hyper. Me fit upon dance with the dance moves, so them girl move with your waist.
Kiuno kwenye video ndio nikukatie, nipe sigina, nipe sigina, nipe sigina. Katika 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 eh, katika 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 eh, katika katika katika.
Hey, katika put your hands up in the air. Katika if you feel up in the air. Katika put your hands up in the air. Katika if you feel up in the air. Katika.
Yeah, katika ka. Hebu kwanza nipigie verse kwanza, nataka nishike. Nipigie verse mwanangu, yaani hatari zaidi. Hatari zaidi, nacheki kuna hitilafu lakini yes, iko fresh, iko fresh.
Yeah.
Aha.
Awesome manzee. Ati nasikia dansi imeshika mtaani mpaka kila mtu anadansa na rukayani. A B C D E Elani. Hey wait, where's majirani? Move to the beat, move to the beat one. Move to the beat, move to the beat two. Move to the beat, move to the beat three. Move to the beat, move to the beat four. I'll see you.
Wow. Noti B.
Yeah.
Ulibadilisha brand kivipi kwanza kabla tuanzie pale? From Noti B to Samwana.
Aha.
Kipi kilikuchochea?
Noti B alikuwa boys. Noti B kama kawaida, hata jina unavyoona ilikuwa Noti B. So Noti B alikuwa ni boys ambaye kwamba alikuwa anapenda mziki sana, but hakuwa ana understand mziki. So actually nikiwa Noti ilikuwa ni ile yani kila mtu alikuwa anakuambia wewe bwanza uko mjanja, unakuanga Noti sana. So Noti B ilikuwa actually mimi naweza sema nilikuwa artist ambaye alikuwa anajibamba, but hakuwa ameelewa industry inavyostahili ama industry inavyokuwa. So shifting kutoka Noti B hadi kukuwa Samwana ilikuwa ni number one, ilikuwa ni identity. Kama kawaida Samwana, manze Samwana ni ile jina ambayo kila mtu Western anajua. But sasa unajua muziki ilikuwa imegrow na imetoka Western imegrow imeenda Kenya mzima. So ilikuwa ni lazima pia tu identify, ilikuwa ni lazima pia tu appreciate nyumbani. So ndio ikatokea jina Samwana. So Samwana ilikuwa ni tag. Kila mara alikuwa anafanya ngoma unasikia pale ndani ya ngoma inasema Sa Mwana. So ikawa kila mtu amependa Samwana. Out of Western ilikuwa nikienda Mombasa, nikienda kila mahali, kila mtu anakuwa like amefurahia hiyo Samwana. So ikawa kila mtu anaanza kuniita pia Samwana. And by then ilikuwa na management BMG Entertainment.
Ehe.
So manager BMG Entertainment akaniambia hataki Noti B tena.
Eh.
Ikawa Samwana imependwa na kila mtu, na ndio maana ikaja ikawa Samwana. Na ilikuwa pia ni big challenge, ilikuwa ni big advancement pia.
Eh.
Juu baada ya kuchange jina Samwana ikawa sasa tumeanza serious music, ikawa serious pia. So mi appreciate tu hata hiyo change ya jina ilikuwa pia ni symbolic in a way.
Okay, Samwana. Na swali langu ni about production.
Yeah.
Unaonaje producers wenye kwa upande wa magharibi wa Kenya ukicompare na country ingine?
Yeah.
Unaweza toa hapa kwa na county zingine yani.
Yeah.
Unaweza toa hapa ngoma na ukuwe confident itaenda worldwide quality yake.
Pale nyuma, I think pale nyuma kulikuwa na issue kidogo na studio za Western, ambapo kwamba unapata ulikuwa na ngoma ambayo kwamba iko poa, inacheza, unaisikia iko sawa, but ukienda, for instance, ukienda show, unapata ukifika show ile song yako inakuwa iko na issues mob. Yani wajua DJs kama kawaida kupea, unajua hakuna kitu DJ anachukia ni kama amecheza ngoma na tempo fulani, anajua hii ngoma pia ni the same tempo, ikifika ile ngoma haina sound.
Kweli.
Yeah, so I think but I think saizi mimi naweza sema kwamba kumekuwa na big change. Na cheki sahii kuna producer ambao kwamba wanafanya kazi poa, nimecheki Lentino pale anafanya kazi nzuri, Fidel pia ame game yake, ya Andre naona pia anafanya kazi poa.
Ehe.
So naweza sema saizi yani mimi na feel poa juu pia si tumegrow na tumeanza kuchange pia.
Okay. Na kuna hii swali ya about signing artists.
Yeah.
Wewe unaona ukiwa solo ama ukiwa signed, ni side gani wewe unaonekana ni poa, which works with you better?
Kwa signed pia ni tricky. Personally mimi I think nime test both sides. Nimekuwa signed artist na pia nimekuwa solo artist, but personally mimi husemaga kwamba mi napenda tu kukuwa na timu yangu. Isiwe ni ile ati uko manage, tunajua maana ukiwa manage unawekewa vikwazo vingi sana, unawekewa timeline nyingi sana. So mimi personally mimi napenda tu kukuwa solo artist, and I think imekuwa ni better sana kwangu.
Aha. Labda msanii ambaye unamkubali zaidi, tukizungumzia Western at large, tukianzia Bungoma, kuna msanii ambaye unamkubali ambaye unamshabikia zaidi, unasema kwamba huyu ana future kwenye game?
Oh, wasanii ni wengi.
Ah, nataka moja tu kwa wale wengi.
Aha.
By the way, wacha tuseme of late wasanii kibao.
Aha.
Mi kutoka kitambo, yani kutoka kitambo mi hupendaga kusema ukweli.
Aha.
Na mi msanii ambaye kwamba mi kwanga nimemkubali Western sana manzee, big up sana Basil Vishindo.
Aha.
Na kwanga nimemheshimu sana.
Aha.
Anakuanga msanii ambaye kwamba mi huonaga ana bidii kubwa sana, yani ana potential big sana. Firstborn pia alikuwa ni msanii mkali. Yeye ni jamaa pia namkubalia. Of late manzee, mimi naweza sema manzee mimi ni big fan manzee wa Lucci. No lie.
Lucci. Aha. Au huyo dogo ambaye anatumia lugha ya nyumbani.
Yeah.
Aha. Unapozungumzia wasanii, labda kipi ambacho unahisi kwamba wasanii wanakosea au wasanii ama wanaibukia wanakosea kwenye game, kitu ambacho labda unakikosa ama wanakosea kwenye game?
Namba moja, I think kila mtu lia finance, but mimi husema gani?
Aha.
Kitu moja ni eti kwamba kitu ambacho kwamba wasanii wengi hushindwa manzee ni exposure. Ile exposure ya kujua industry. Maana industry ni complicated. Unapatanga watu wengi, yani unapata mtu ana psych, ana talent, ana kila kitu, lakini wajua hajui industry inavyo operate. So unapata ile lack of exposure inafanya msanii ana give up hata kabla hajafika place anafaa afike. Maana yani yeye anafikiria kwamba ile place yuko ndio anapostahili kukua, lakini bado yani bado sana.
Aha. Mhm.
Yeah.
Siasa, mziki kwa wasanii inasaidia?
Aha.
Siasa na mziki katika industry inasaidia?
Siasa na muziki iko sawa, lakini kitu moja ambacho kwamba wasanii sisi tunakosea ni kwamba ati wajua yani umaarufu wa msanii ama uzito wa msanii na uzito wa mwanasiasa ni sawa.
Aha.
Ile ina maana kwamba yani mwanasiasa na msanii wako sawa. Mi kwangu kwa mtazamo wangu nimeona kwamba wasanii wengi unapata kwamba tunaabudu sana viongozi kiasi kwamba yani wewe ukiona kiongozi unaona pesa. Sasa utafanya chochote kumfurahisha yule kiongozi ili kwamba ni akupatie pesa. But industry ambayo ilivyo yani ni msanii una uwezo mkubwa sana, msanii ana uwezo mkubwa sana. So itakuwa ni easy yani msanii akiwork na politician, yani wana kama cause, ni kama yani partners. Manake at the end of the day wajua sisi utapata msanii una maono tofauti ama una mawazo tofauti sana na mwanasiasa, lakini kwa sababu una pesa unataka kumfurahisha yeye, unabaki kwamba unamsupport mwanasiasa ambaye kwamba una hakika hata mwenyewe unajua kwamba yule mwanasiasa hastahili atakuwa pale. Sijui kama ushanielewa.
Aha. True, nishalipata.
Maanake si wasanii ni kioo cha jamii.
Aha. Mhm.
So mbali na mwanasiasa pia kuna watu ambao kwamba hata kuna watu hata wafikii mwanasiasa, lakini utafikia wewe msanii.
Kweli.
Watakwambia hivi na hivi, si tunaona hivi na hivi, tunaona society yetu inakuwa hivi. Si tuna feel like inafaa pia uongee na wanasiasa ama upitie habari yetu kupitia muziki ama kupitia nini.
Aha. Aha. Aha.
So kwangu mimi naweza sema kwamba wanasiasa na wasanii ni vizuri kuwa pamoja, lakini ule uhusiano unafaa ukuwe ni uhusiano wa pamoja kwa moja, ni moja kwa moja, ni kama partners.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Kipi unachukia kukuhusu? Kipi unakichukia kukuhusu?
Kipi nachukia kujihusu mimi?
Unachochukia ndani yako ni kipi kama msanii?
Bro. Bro.
Kiti ni moto.
Amajabu ni kwamba ni kitu ambacho kwamba mimi nachukia kujihusu mimi mwenyewe
Aha.
ni kwamba mimi hufikiria sana.
Sure.
Yeah.
Aha.
Kiasi kwamba mimi sidhani kama kuna mtu anaweza nitishia awe mkubwa.
Kweli. Unaposema kutishia unamaanisha nini? Kuna watu ambao hawaelewi. Unaposema haudhani kwamba kuna mtu ambaye anaweza kutishia unamaanisha nini?
Mi hukuwaga like yani mi husema kwamba yani siwezi kumuona mtu ikawa amendunisha mimi hata siku moja, maana mimi hukuwaga nimefikiria sana na kila siku mimi huenda mimi hukuwaga ni kama nishazoea maisha, yani nishasoma maisha kiasi kwamba yani hata kama sina leo najua kesho lazima nitakuwa nacho.
Aha.
Yeah.
Umaarufu ambao unao East Africa, wewe ni msanii ambaye upo katika level zako, labda wasanii ambao umekutana nao na hao ambao umekutana nao, labda kuna kitu ambacho labda unapanga nao au wasanii wakubwa ambao labda mnakutana nao kwenye game.
Yeah. Okay. By then nimekutana na wasanii wengi ambao kwamba pia tuko in discussions now.
Aha. Aha.
Msingi ni kwamba wajua kweli kukuwa karibu na wasanii pia, kama mimi mwenyewe pamoja na timu yangu, hasa si hatujakimbilia sana collabos. Kisa na maana ni kwamba ni tulikuwa tunapangia tufanye kuelewa industry, pia tufanye kuelewa wale wasanii wakubwa ni kipi wanafanya. Maana wajua mi leo nikapata pesa, management yangu ama timu yangu ikaniambia tuna pesa, so tuite msanii fulani tupige naye collabo. Alafu baadaye unajua pia bado ile kazi inabaki pale pale, hakuna chochote kimefanyika. So unajua ni wewe ndio kila siku unaambia watu by the way hii ngoma nimeifanya collab na mtu fulani.
Kwetu mimi nilikuwa naona ni kama haina maana. So mimi msingi naweza sema kikubwa ambacho kwamba mimi nimepata kukua karibu na wale wasanii wakubwa ni eti kwamba unapata kusoma, unapata kuelewa, na imekuwa ni muda sana by the way tukiwa tunasoma. And I think album ambayo kwamba inakuja next, nimekwambia siku nyingi tunashughulikia album. I think album ambayo kwamba inakuja next itakuwa ni album ambayo kwamba hata itakuwa ndio na collab mbili ama collab tatu, lakini ni ile album ambayo kwamba itakuwa na msingi fulani, yani ina experience kivyake.
Aha.
And I think umeona pia na Owange ilivyokuwa siku hizi.
Aha. True.
Owange pia imekuja na utofauti fulani kisana, maana ni kwamba ile timu yangu pia ime understand industry na tumejua ni wapi tunafaa tufanye, ni kipi tunafaa tukifanye.
Aha. Aha.
Yeah.
Labda niulizie, nataka niache majina ya wasanii watatu tokee magharibi mwa Kenya.
Aha.
Basil Vishindo, Chofri na MC Vajo.
Huh?
Tuanze na Basil. Nataka umrekebishe.
Basil bana.
Unachoona kwamba anakosea pia katika industry.
Basil ni mnoma. Basil ni mso. I think sina chochote cha kumrekebisha.
Usiogope.
Hata sina chochote cha wala sina chochote cha kurekebisha Basil.
Najua kuna kitu ambacho labda unahisi kwamba anakosea. Aha.
Basil ana talent kubwa.
Aha. Aha.
Shida yangu mimi pia wajua ile unaniambia nimrekebishe. Sasa mimi sina cha kurekebisha Basil, lakini ningependa kuuliza Basil yani shida ni nini?
Aha.
Manake Basil mimi nimemjua for the longest time. Basil mimi nimekuja show za Basil hata kabla sijakuwa msanii.
Aha.
So sielewi mbona Basil hajatoka. Mi sijui kama nafaa nimlaumu Basil ama nilaumu industry ya Bungoma.
Aha.
Yeah.
Chofri kama msanii,
Geoffrey. Geoffrey iko sawa. Geoffrey iko sawa. Tofauti ni kwamba yeye ametulia na Western, ametosheka na Western. I think Geoffrey anafaa sasa aende next level. Maanake yeye Western ashakuwa king, ashajulikana sana. Sasa tofauti ya Geoffrey ni kwamba mimi naweza penda Geoffrey aende the next level. Sijui mbona yuko Western tu. Sijaelewa sana. Nimefanya kuzungumza naye baadaye siku nyingine hapo nikamuuliza vipi kunaendaje. Maanake wasanii ambao kwamba yeye anawasupport wako sawa. Lakini pia wajua si lazima tuwaone Facebook tu. Tungependa pia tuwaone station zingine pia. Maanake ni wakubwa. Na mimi nakuwaga nimewakubali sana. So sijui mbona mpenda Western hivyo tu.
MC Vajo. Leo upewe nafasi ya kumkosoa Vajo.
Vajo. Vajo, MC Vajo bro. Majabu ni kwamba Vajo ni rafiki yangu yani wa karibu sana kutoka high school. Mimi nimesoma na Vajo shule moja. Tumeanza sisi pale St. Luke's Kimilili by the way. Tumeanza na Vajo kuimba muziki. Majabu ni kwamba yani tumestruggle. Vajo tumestruggle na yeye manze, tunakumbuka pale unajua ilikuwa ni zile high school ambapo kwamba watu wanatoka Nairobi walikuwa wanapewa opportunity juu ya kuchana nini, so unapata wale wanapewa opportunity. Sina Vajo tulikuwa tunapeana hivi manze, tunaenda kuimba ngoma unaambiwa toka hapa, tunafukuzwa. So Vajo tumetoka naye mbali. Vajo ni mnoma. But I think industry ya Western inachanganya Vajo kiasi kwamba yani yeye ni mkubwa, Vajo ni baba wa Western, Vajo ni mkubwa. Na wajua Western mara nyingi unapata kwamba radio stations ndio zinapewa, zinamulikwa sana ama zinapewa kipaumbele kushinda hata TV stations. So Vajo I think yako comfortable na audios kushinda videos, na kila siku tumelia, kila siku.
Atoe video ahusike. Aha.
Bro, kila siku tumelilia Vajo manze, tunataka videos, videos, videos.
Aha. Aha. Tuzungumzie kazi yako mpya Owange. Imekuwa ni anthem sana, nikipita mitaani, nikipita kila sehemu, nikipita katika mastage watu wanaimba Owange.
Shukran. Yeah.
Owange, unajua nyimbo yako before kabla hata unitumie, nilikuwa na travel back in time last year.
Yeah.
Ilikuwa early this video, audio umeitoa mwaka jana.
Audio nimetoa mwaka jana.
Mwaka jana, so nilipata kukutana na audio kwanza kabla nipate video.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza audio kisha tuzungumzie video.
So Owange ni ngoma moja crazy sana. Owange, nikifanya Owange by the way, majabu ni kwamba ni hata sikuiandika.
Sure.
Wallahi billahi, sikuandika Owange.
Freestyle. Aha.
Kilichotendeka ni kwamba nilikuwa nimetoka kwa one relationship, nimeenda another relationship. So yule dem ambaye kwamba nilikuwa naye before alikuwa ni one of walikuwa ni madem ambao kwamba wanajulikana sana, alikuwa ni mrembo sana. So nilipoenda to the next relationship, ikawa kila mtu majamaa zangu, kila mtu anakuambia venye bro utatokaje kwa udem ukuje kwa udem, udem hawezi nini nini. So yule dem alikuwa kila siku ananiambia mimi naona hii relationship yetu haitawaka. We manze, kuna tu venye watu wanakuona uko level fulani, unahitaji madem fulani, and I think mimi na wewe itakuwa ni vigumu. So tukawa na msororo kidogo kidogo. So nilipoenda studio nilikutana na rafiki yangu pale, Alikuwa ni producer ambaye kwamba tulikuwa tumekutana naye kule Uganda, to producer Coin. So Coin alikuwa tunazungumza naye siku nyingi nyingi, alafu ikawa Coin ameamua kukuja Kenya. So nikaenda kwa studio ya Coin, tukapata ile beat, ile introduction, kupiga story nini, akaniambia by the way, mwana, kuna beat hapa na mimi naona inakufaa, akanipatia ile beat. So tukiimba Owange ilikuwa ni freestyle.
Freestyle.
Ilikuwa ni freestyle.
Na ikatokea.
Ikatokea hivyo, and that's why unapata ilikuwa na 3 verses, verse moja ni ya Kiluhya, verse nyingine ni ya Kiswahili, nyingine ni ya English.
Aha. Aha. Aha.
Maana yani ilikuwa ni freestyle.
Aha.
So singeweza hata kufuatanisha by the way eti flow yote ifuatane.
Aha. Inspirational umeipata wale studio tu wakati unasikiza beat.
Yeah. So nimepata tu studio, alafu nilikuwa na go through something.
Aha. Aha.
So ile idea ikakuja tu ile kwambia msupa tu, manze we ni wangu.
Ulikuwa unamwimbia mrembo.
Yeah man, we ni wangu.
Aha.
And the worst, ndio maana nasikia ile verse ya kwanza inakuwa ile line ya kwanza inakuwa nataka nikupende mie mpaka watu washangae. Yani ilikuwa ni kumwambia yani mimi nataka nikushow love yenye watu wanaona hii love haiwezi, but sasa sisi tunaweza fanya kitu ambacho kwamba itashangaza watu wengi.
Aha.
Yeah.
Wow. Tuzungumzie video, imekugharimu pesa ngapi? Video moto sana. Idea, script imeweza bro.
Kwanza cha kwambia unacheki Owange ilikuwa ni ngoma moja ambayo kwamba hata tulikuwa tumepanga kuitoa. So ilikuwa na issue ambayo kwamba tulikuwa tuifanye collab. Kulikuwa na mtamta, watu walikuwa wanasikia ile story.
Aha.
Owange ilitaka ifanyiwe collab, na ndio maana audio ikatoka mbele ya video. But ile collab ikawa imekuwa na vishawishi, imekuwa na shida nyingi, imekuwa na matatizo. Mwishowe hata mtu ambaye kwamba alikuwa anafanya naye collab ikawa tumekosana naye. Sasa ndio maana tukaamua tukuje tufanye video solo.
Aha. Video inaweza sana. Nani amehusika katika video?
Video nimefanya na jamaa wangu wa karibu sana, anaitwa Byron 4.
Aha. Aha, Byron namjua.
Yeah, anaitwa Byron 4 ama A4.
Aha. Mhm.
Ni jamaa ambaye kwamba nimemjua for long sana, na ni jamaa pia nilikuwa nimekubali kazi yake.
Aha.
Sasa Byron alikuwa ni yule jamaa alikuwa ananiambia mimi naweza kufanya kazi safi, lakini kitu moja ambacho kwamba unafaa ujue ni kwamba mimi nina mitambo yangu, lakini ndio kazi iwe safi itabidi pia sisi tume up game. So tulichofanya na Byron, tuliketi chini tukamua ku hire equipment, maana alikuwa na uwezo. And I think ile ndio pia challenge kubwa ambayo kwamba si upataga Western ni kwamba jamaa ana uwezo lakini anakatalia equipment zake.
Aha. Aha.
Yeah.
Bas, jiuze katika mitandao, watu wakupate vipi? Labda kuna mtu anatafuta nyimbo yako, anatafuta vibao vyako.
Yeah. Kama kawaida, they call me the bad boy Shida, mkipenda wananiita Sir Mwana. Ile Sir Mwana ni sa ya English na mwana ya Kiswahili, SIR kisha mwana. Popote mtandao wote, ikuwe ni YouTube, ikuwe ni Instagram, ikuwe ni Facebook, ikuwe ni Twitter, kila mahali ni Sir Mwana, Sir Mwana, Sir Mwana, SIR kisha mwana. Kila mtandao wote.
Aha. Iache nyimbo yako hapa. Sir Mwana, it's your time.
Yeah.
Take it.
Yeah.
Kasha my love.
Yeah.
Unapenda kasha my love mama eh.
Yeah. Yeah.
Kasha my love.
Say.
'Cause I can't give it together go.
Ewange, baby baby wange, ewange, baby baby wange, ewange, baby baby wange, ewange, baby baby wange. Nataka nikupende mie mpaka watu washangae, wambea wenye wivu pia watangaze niko nawe. Wasilojua neti we unanifaa, we unanikaa, baby girl unanimada, wasilojua we unanifaa, we unanikaa, baby girl unanimada, unakumenyesha na vera unanifanya
Yes, Samwana utashikilia kidogo. Mimi nitakuwa Owange ndio jina la kazi, Sir Mwana.
Yeah. Aya.
Kama kawaida ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya fresh. Mimi nitakuwa na sepa naondoka Jumamosi wiki lijalo kuanzia 8 hadi saa 11 za jioni. Huyu ni msanii. Make sure unachia unabuku interview yako, utakutendea yake. Kama kawaida nina mkali DJ Kupe ambaye anakuhusishia kwenye mix ya Tari. Nitamwachia Sir Mwana anapofunga show, kazi yake hii hapa. Owange.
Kasha my love.
Yeah. Yeah, yeah.
Unapenda kasha my love mama eh.
mama kasha my love, 'cause I can't give it together to go. Ewange, baby baby wange, ewange, baby baby wange, ewange, baby baby wange, ewange, baby baby wange. Nataka nikupende mie mpaka watu washangae, wambea wenye wivu pia watangaze niko nawe.
Wasilojua neti we unanifa, we unanika. Baby girl unanimada, wasilojua we unanifa, we unanika. Baby girl unanimada, na una combination ya Huda na Vera. Unanifanya mie na kusuta na hela, na musolia tumejapokuzwe na Mola. Unione na tosha, unione na posa, ibaki kuelekea kwa wazazi na pesa. Baby girl I like you, do me right, I need you. Baby girl yeah, owange. Baby, baby owange. Eh, owange. Baby, baby owange. Eh, owange. Baby, baby owange. Eh, owange. Ati baby, baby owange. You are my girl. Mumuita, mumuita, eh, ha, mumuita, mumuita. Ndahuwe hapi wanga uzitanda husoko na mwe mungo makondi matayo bakakunania sesa kubwene baba tubamba baloma bali efwese kulibalala esekameno lola kimindu kihindula chimuninga kimisiriri uli Kisumu luno Bungoma hani muni baby huile lwa Uganda ewo wange sesa kubwene ah baby girl nakubamba mie jinsi girl unaniacha mie yeah, ah, ewo wange baby, baby owange. Ewo wange. Baby, baby owange. Ewo wange. Baby, baby owange. Ewo wange. Baby, baby owange. You are my girl, you are. Say,
Bad man shit.
Ati what? Say.
Run papa, run papa.
Yeah. Okay. They say love is wicked, twisted and missed it. You never handle it and you were so much wasted. I'm glad with you, baby, 'cause I'm always protected. My heart and my soul always unaffected. When you feel me, you kiss me, girl, you make me crazy. You're the cause of my laughter, my happiness and my royalness. Everything I do, girl, I'm always so happy. 'Cause only such a queen of my life is so mighty. And that's why forever I can never be haughty. I'm naughty, but with you I will always be softy. 'Cause you teach me, girl, you complete me. Staying a night alone causes me fears. Staying far away causes me tears. And that's why forever I can never be haughty. So baby, take my heart and rest it in here. Yeah, in here, girl. You are mine.
Baby, baby,
You are mine, girl, you are. You are mine.
Baby, baby,
You are mine, girl, you are. You are mine.
Baby, baby,
You are mine, girl, you are. You are mine, baby, baby, oh. You are mine, girl, you are. Kasha my love. Unapenda kasha my love, mama, eh. Kasha my love. 'Cause I can give them together to go. Kasha my love. Unapenda kasha my love, mama, eh. Kasha my love. 'Cause I can give them together to go. Sio mzee, big up sana.
Halo,